So niliwaambia baada ya kumalizana na ile kampuni tuka agree, tukalipana pesa yangu wenye walibaki nayo, tukamalizana. Wakaniambia sasa you can go but tutakupea accommodation na chakula before you find your way out. So tukaagree na hao, wakaniambia sawa, unaweza kaa na kwa hii accommodation yetu hadi ile time yenye utaenda. Kasema sawa, cause walikubali kunipea kila kitu, chakula hadi mahali ninalala. So kuna jamaa pia tulikuwa tunafanya naye kwa same same company, alikuwa Kemboi yeye pia anaitwa Vaite. So Vaite mara ya kwanza akakuja akaniambia yeye anataka kuenda huko nyuma before niamue kuenda. Akaniambia yeye juu ako na familia, ako na watoto, ako na bibi, ana feel kuenda. Nikamwambia kama uko na familia yenyewe umekaa miaka 4 ni mingi. So yeye aliamua ataenda, but hakuambia ataenda, hakuniambia ataenda lini. So mimi nikishaamua kutoka nikasema ah, wacha nipigie Vaite, kama hajaenda tuendanishe. Kumbe yeye alishaenda mbele yangu kitambo sana, almost a month ago. So akaniambia, nikamuuliza kwani ulifanya aje? Juu unajua tulikuwa na makesi. Qatar huwezi toka kama uko na kesi unless hiyo kesi kuwe resolved. Akaniambia yeye alitoka, alipewa namba ya Alfaza akawapigia. Actually si ati ni maalfaza, ni polisi tu, it's just a CID head of department. I think yeye ndo head of security, hiyo docket ya security ya Al Wakrah. So akaniambia kuna jamaa alimpatia namba, akapigia huyu karao, karao akamwambia kama wako watu watatu atawaendea, watu watatu kuelekea, ataenda kuwachukua. Baadaye alitafuta watu wasi wanne wakaenda, katuma location, akakujiwa, wakabebwa na wakaenda hivyo. So mimi kupigia huyu jamaa, jamaa akaniambia kwanza nikimtext nikamwambia I am Layton from Kenya. Kitu aliniuliza, you want to go home? Nikamwambia yes. Ah, very nice. Kaniambia very nice. How many people? Kaambia only one. Kaambia my friend one no possible. You get friends outside there. Maybe two, three after tomorrow you going home. Ah, nikasema acha nitafute makimboi hapa nje wenye wanataka ku travel. Kitafuta makimboi mazee, makimboi wako lakini hawataki kuenda mtaa. Hawataki, wazee wamekunya mung'ei pale nje, hata wakisikia tu kwenda mtaa wanasema siwezi enda mtaa, siwezi mtaa, siendi sahi, hakuna ka kitu, amekunywa pesa yote. So after siku 2 nikapigia huyo Alfaza tena. Huyo Alfaza akaniambia kama watu hawako then nitakutuma mahali tutapatana, but make it look like au umeshikwa. So kaniambia kuja kwa mall ingine hapo Al Wakrah. Ni it's a mall close to Al Wakrah police station. So kaniambia kuja hapo by saa 3 unipigie before ufike. Ukishatoka kwako. Haya. Mi nayo nikaitisha taxi Uber mbio hadi kwa hiyo mall. Kufika kwa hii mall, sijui kama huyu jamaa alikuwa anafuata movement zangu. Akaniambia umefika. Nikifika tu hivyo akaniambia, before nifike akaniambia ukifika unipigie. I see you are too close. Nikamwambia sawa. Kudrop kwa hiyo mall akaniambia just stay there close to the bus stop. Hapo bus station kuna mahali mabasi za Karo zinasimama close to that mall. Akaniambia simama hapo. Within 0 minute naona gari inakuja, lakini ni pick up ile single cab ndogo. Akanipita kiasi, akaenda akasimama mbele. Alikuwa tu na plain cloth. Akakuja sasa nikajua maybe ni polisi juu alikuwa na ile radio yao ya walkie talkie. So akaniambia, are you Layton? Yeah. Passport? Kampea passport. Kaona kama niko na bag. Kauliza anything bad inside the bag like alcohol, drug, weapon? Nikamwambia kuna. Akaniambia weka bag ndani ya.
Gari tuende. Kaingia. Before tuende akapiga simu 1 2 3 na hiyo walkie-talkie, wakaongea wakaongea. I think alikuwa anasema maybe ameshika mtu anapeleka kwa station. Kufika kwa station akachukua passport akaingia kwa ofisi akarudi akaniambia, "You have case, your boss has blocked you from traveling and it might be difficult for you to travel." But akaniambia, "I am the head of the security department. I will deport you whether you have a case or not." So kuna karatasi mbili, pepa tatu mbili alitoa, akasign, akanionyesha hizi ndio kesi but I've withdrawn them, na akapiga stamp. Tukaenda sasa kwa cell na yeye. Kutoka hapo akanipeleka kwa cell, akaniambia, "You will be here before 7 p.m. You will be taken to a room where you will sleep." Kifika saa 1 hapo niliingia hapo nikiwa peke yangu, but kufika saa 1 tulikuwa watu karibu 15, kwa watu wanashikwa all the time, huyu ana ID, huyu sijapatikana akifanya nini, watu walikuwa wanakuja wengi, so tukapelekwa kwa room nyingine ya kulala. Baada ya before walituleta chakula, tukakula lunch na dinner. So place tulipelekwa tukapata Wakenya wengi, Wakenya walikuwa wengi. Tukaingia hapo tukalala. The following day tukapelekwa Salwa Road pale nini deportation center. Nikajua hapa sasa naenda home. Hatukuenda, tulikaa siku karibu 6 ndio nikakuwa deported. So before kuwe deported pale, I think tukienda pale, mimi nikifika nikadhani sasa tu naenda home the same same day. Wapi? Nikakaa siku 6. So day ya kwanza tukaingia tukaulizwa kama nataka kwenda home ama nataka kufanya kesi. But remember ule jamaa aliniambia nikifika huko niseme nataka kwenda home, hakuna story ya kesi, niende home. Nikasema nataka kwenda home. Tukakaa, tukapewa uniform tukavaa. The following day wakakuja, yeah, walikujia passport. After that passport nikakaa siku 2, wakanikujia gari, kanikujia, nikaambiwa ingia kwa gari. Nikasema hapa sasa ndo naenda kunyongwa. Kumbe sio kunyongwa. Kaniambia naenda for biometric and photo. Nikaenda kwa room nyingine hapo, nikapigwa picha, nikachukulia biometric, nikarudishwa na gari kwa hiyo detention center, nikakaa. After siku 2 flight Nairobi. Kwanza tulienda hadi India, Mumbai, tuka Mumbai tukakuja Nairobi. Mumbai tulikaa almost I think like one hour. Wow, one hour. Not even, yeah, one hour. Tukakuja na Nairobi. Kufika Nairobi, mimi nayo straight hadi home. Shags kwa madhe. Nilikuwa nimemiss mama yangu wewe. Kwa nimemiss. Sasa nikaamua kuenda. Nilienda Shags direct. But nitawaambia venye huko ndani kulikuwa, huko deportation pale Salwa Road venye kinakuaga hapo deportation center. It's a nice place. Kila kitu iko huko. It is a nice place. Hata huko lakini Wakenya ni wengi, tumepata wenye wamegongwa na malini agent, so wakaleta vurugu huko wakashikwa. Mtu anaingia Qatar hata within 3 days mtu ameshashikwa, unarudishwa home. It be in the name of agent amekudanganya tunakuja kufanya job ya driving, kikuja ni mjei, oh, mara wewe utaenda na ukwe sijui waiter, ukifika huko mjei nini nini. It was so bad nikimeet au majamaa, but au hivyo ndo venye deportation ilikuwa, sikushikwa, but nitawaambia venye huko ndani kulikuwa huko kwa cell na huko deportation center pale Salwa Road.